Okay, mambo vipi mtazamaji wangu wa makala yetu ya Nitetee TV Online, Nitetee Sauti ya Mnyonge. Yaani nina furaha kama zote. Yaani siku ya leo amekuja mgeni mmoja kunitembelea ambaye tumekuwa tukiwasiliana naye sana kwenye simu, lakini sikuwa nimewahi kuonana naye. Yuko hapa, atasema majina yake na nini hasa kilichosababisha akatamani kuonana na mimi. Wala haishi Mwanza. Huyu sio mgonjwa na wala sio muhitaji, lakini mi namuhitaji na naye ananihitaji. Niko naye hapa, atakwenda kutuambia majina yake, alafu nitarudi nikwambie pia tumefahamiana zaidi kwenye nini. My dear, karibu. Hebu tuambie kwanza majina yako, unatokea wapi, ulitamanije kuonana na mimi baada ya kitu gani kutokea kwenye mwili wako? Karibu.
Asante sana. Yaani Dafrola, leo nina furaha mno, yaani mno. Yaani kwa kweli umesaidia familia yangu huko Tanga na sehemu nyinginezo. Yaani haya mazagazaga haya siwezi kuongea, yaani ninashindwa hata kutoa ushuhuda, lakini lazima niutoe ili jamii iweze kujua unafanya nini. Yaani Dafrola, ninakupenda kwanza, nakupenda sana.
Asante. Yaani nimekuona leo tu, nimekupenda sana.
Yes, hata mimi yani nakupenda sana Dafrola. Yani tumekuwa tukiwasiliana tu kwa njia ya simu, lakini umetokea kuinspire moyo wangu. Na hongera pia kwa kazi za jamii unazozifanya.
Nashukuru sana. Leo umekuta hapa ninasikia kulia nini, nimekuhadithia nini kimetokea?
Iya, umenadisia umeletewa summons hapa, unadaiwa zaidi ya milioni 200 kwa sababu ya kutetea mtoto ya mtoto unamsaidia.
Ya mtoto niliyemsaidia. Yaani imeniondoa kwenye mood, lakini baada ya kunihadithia vilivyotokea kwenye mwili wako, wa ndugu zako, marafiki zako, mood imerudi.
Yes.
Lakini bado kesi iko hapo inanisubiri, natakiwa niende kwenye kesi. Mungu jamani.
Yeah, Mungu atakusaidia.
Kuna vitu vingine ndugu zangu, mnaona mimi ninafanya hii kazi, kuna watu wanafurahia, wanatamani kufanya kama mimi, kuna wengine wananiponda, lakini niwaambie nina changamoto kubwa sana. Ninatamani sasa na mimi nije niende nikaonane na rais wangu Magufuli. Kiukweli kuna vitu vingine vinanivunja moyo kabisa. Hii kesi ambayo nimeletewa leo ni kesi ambayo nilishafunguliwa, ikaenda nikashinda, na kusimamia kesi ni hela, unajua.
Nafahamu.
Nikashinda, akakata rufaa, nikashinda tena, na anapokata rufaa kwa sababu na yeye pia sijui niseme yuko huko huko anafanya kazi huko huko. Sipewi ile nafasi ya kwamba mimi anilipe zile gharama nilizompa mwanasheria. Kwa hiyo nakuwa nimegharamikia mwenyewe.
Ndio.
Yaani hii kesi moja imeshanikula zaidi ya milioni 15.
Mungu akusimamie.
Milioni 15 ambazo nazitoa kwenye chai zangu. Kiukweli naongea hapa nasikia kama nataka kulia, lakini ni Mungu tu anisimamie. Naombeni kama kuna mtu ananiona na anapenda sana hii kazi ninayoifanya, naombeni kwa kweli anisaidie kama yeye ni mwanasheria. Kiukweli nimechoka. Kuna makabila wanapenda kesi jamani.
Pole sana. Tusiwataje.
Basi anyway, tuendelee kuongea.
Pole Dafrola. Yaani katika kazi yote nzuri lazima changamoto ziwepo.
Yaani
Yaani pole sana. Na hakika serikali, jamii
Sijui niende kwa kiongozi yupi anisaidie. Serious.
wanasikia na wanaona. Ipo siku unapata msaada.
Ninaipenda hii kazi nashindwa kuiacha, lakini ukweli, yani kuna kesi nyingine ambazo yani kama hii, ukweli imenisumbua.
Pole sana.
Ni sasa hivi nimeletewa hiyo summons, natakiwa niende kwenye kesi. Na kesi sio Mwanza. Natoa mwanasheria hapa naenda kwenye kesi. Siwezi kwenda mimi mwenyewe kujisimamia kesi.
Bukoba.
Yani lazima niwe na mwanasheria.
Ndio.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vinatokea, naombeni tu muendelee kuniombea.
Na mimi nakusihi tu mbebe yule mtoto ili yaani hakimu akashuhudie.
Itabidi kwa sababu mtoto mwenyewe anavyoendelea anaendelea yuko shule. Sitaki kuiweka wazi ijulikane hata ni nani. Ni mtoto nilimhudumia, alifanyiwa unyanyasaji mkubwa, nikamhudumia, yuko shule, namlipia ada, nafanya kila kitu. Na mtoto tayari amekuwa, nilimhudumia kuanzia kwa darasa la kwanza, sasa hivi ni yuko darasa la 6. Lakini kwanza mwenyewe nikimwambia kwamba kesi tena inakuhusu, analia siku mbili.
Atashangaa.
Akiwa shuleni walishaniambia nisiwe namwambia kuhusu kesi. Kwa sasa hivi itabidi niombe tu mahakama inisaidie nimpeleke yule mtoto aweze kuongea. Otherwise
Na pia nakushauri pia tafuta watetezi wengine wa haki za binadamu waweze kusaidia kwenye hili swala. Naona sasa limeshakuwa lina mizizi mipana.
tutoke kwenye kesi bana. Tutoke kwenye kesi tuongee hapa haya ambayo umekuleta.
Ndio.
Haya, hebu tuendelea kunihadithia majina yako, unaishi wapi?
Sawa sawa. Naitwa Josephine Ngoda, ninaishi Magu. Ni mtumishi wa serikali lakini pia ni mtetezi. Ni katibu wa asasi ya wanawake 100,000.
Nitetee. Nitetee haraka sana.
Nitakutetea. Na mimi nahakikisha mwanasheria wetu wa wanawake 100,000 lazima aje kwenye kesi yako akutetee.
Naomba.
Lazima tutakusaidia Dafrola.
Na imani nitakutana naye sasa.
Utakutana naye very soon.
Haya, tuambie majina yako tena vizuri tuelewe.
Naitwa Josephine Ngoda.
Josephine Ngoda.
Ndiyo.
Basi nikirudi kwako mtazamaji, huyu ni dada ambaye ni mteja wangu na amekuwa akija dukani kwetu mara kwa mara, lakini sikuwahi kukutana naye. Nimekuwa nikiongea naye sana kwenye simu, lakini sasa imebidi nitafute kukutana naye kwa sababu ya kile ambacho tunakwenda kukifanya. Kabla hatujakwenda kwenye taasisi ya wanawake 100,000, hebu niambie bidhaa zangu zimekusaidia nini mpaka hapa ulipofika?
Ndiyo.
Sababu katika vyote kipya ni hiki hapa.
Mimi kipekee kwanza nianze na ushuhuda wa hii chai. Hii chai Dafrola nilichukua, ilikuwa ni Januari mwaka huu pale dukani kwako, sikukukuta. Nilifika nilikuona tu kwenye mtandao unatangaza una chai nasaidia sijui na nini na nini mambo mengi mengi. Nikasema hapana, nilikuwa na dadangu anaumwa, ameparalyze. Nikasema hii chai lazima ni mnunulie. Nilipoona ina mlonge, nikaona na zile ingredients nyingine ambazo zipo kwenye chai, nikasema hapana, hii chai lazima ni ichukue. Basi nikamtumia hii chai, akaanza kutumia. Huwezi amini Dafrola, ni mwezi mmoja na wiki 2 alianza kusimama. Alikuwa ameparalyze mkono pamoja na mguu.
Vilikuwa vimekufa ganzi kabisa.
Vimekufa ganzi kabisa, na ni mtu ambaye alikuwa yuko na kazi zake na shughuli zake kama kawaida, lakini sasa ikafika tu hatua sijui ni stress, sijui ni kitu gani kilimpata, sijui ni pressure, akaparalyze. Kwa hiyo sasa unajua ukiparalyze of course unapewa tu dawa za mazoezi, dawa za kupunguza kama una pressure za kupunguza ya hivyo.
Mazoezi nini?
Kwa hiyo alipoanza kutumia chai akaniambia, Josephine, naomba unitumie chai nyingine. Nikamwambia kwani dada inakuwaje? Akasema huwezi amini nikinywa ile chai napata nguvu za ajabu na napata nafuu ya hali ya juu. Nikatuma, katumia miezi 2 Dafrola, akasimama.
Wewe.
Serious nakwambia. Na yes, na hivi karibuni nadhani mtamwona kwenye event ya wanawake 100,000.
Lakini anaendelea na dawa zake za hospitali. Atakuwepo?
Kwa nini anaachaje kuja?
Oh my God. Jamani sikilizeni huo ushuhuda ulivyo mkubwa tu. Alafu stress za kesi weka kando kule, mimi sasa hivi nimeshakuwa sawa. Mimi napenda kusema nikwambie kitu. Unaitwa nani tena?
Josephine.
Josephine.
Ndio.
Hii chai sio mimi, ni Mungu. Inaniletea huo sasa. Huyo wa kwako ambaye alikuwa amepooza ni wanane.
Okay, hongera sana.
Nilikuwa nao, yani tayari walikuwa wamefika 7. Juzi tu nilikuwa na mwingine yuko Arusha, Mchaga.
Ndio.
Alikuwa yeye anasema alikuwa hawezi kuvaa kiatu. Alikuwa anafanya mazoezi yale, kwa hiyo anatembea upande.
Ndio.
Kwa hiyo mwili wake ulikuwa umekufa ganzi kabisa. Anasema kwamba alikuwa hawezi kuingiza mguu, yani vidole vyake vilikuwa havifanyi kazi.
Ndio.
Anasema sasa hivi vidole vinafanya kazi, anaweza kushika kitu, anatembea na ametumia makopo mawili tu. Kwa hiyo nikamwambia namuongezea.
Yani
Kwa hiyo nimemnunulia makopo mengine bure nimempa ili aweze, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hana uwezo vizuri.
safi sana.
Kwa hiyo nimempa. Hebu kingine mama, tutoke kwenye chai.
Bado sijamaliza ushuhuda wa chai Dafrola.
Asante sana. Kama dadake Josephine unaniona, tafadhali siku ya wanawake 100,000 tarehe 5, naomba uje, una chai zako 3 kutoka kwangu.
Wow. Nadhani hapa atakuona, maana lazima nitamtumia hii nani, lazima atakuona.
Karibu.
Na hii chai pia Dafrola imenisaidia mimi. Nilikuwa na katumbo fulani hivi, yani ambako hakapo, yani sio mdada, yani kuwa na kale katumbo kale kana tuna nini. Yani huwezi amini sasa hivi tumbo limekaa vizuri kabisa Dafrola, napendeza hata nikivaa nguo.
Ulikuwa mnene?
Sikuwa mnene sana, bali sasa unajua nilinenepa, yani nikawa yes, cha chini chini ambacho sio kizuri.
Ulikuwa na nyewe wembamba mnapataga kitumbo fulani cha chini chini hapa.
Mtu anaweza akajua dada anakunywa sana bia.
Kwa hiyo ulitumia chai na nini?
Nilitumia chai. Then after, baada ya kutumia hii chai, yani na mpaka sasa hivi naitumia hii chai, mambo yanakaa shwari. Pia si uguiugui ovyo. Kweli, si uguiugui ovyo, hutanisikia naumwa kichwa, hutanisikia naumwa malaria nimelazwa. Never ever. Toka nimeanza kutumia.
Na unakunywa kila siku.
Kila siku asubuhi napiga hii ndo naenda kazini.
Ulichonishangaza ni kitu kimoja, jinsi ambavyo unaitumia. Wengine wanachemsha, inapoa ndo wanakunywa. Na ndivyo tulivyoandika kwenye sticker.
No. Ndio.
Wewe unakunywaje shoga yangu?
Mimi hapa nachukua tu maji yangu masafi ya kunywa, naweka kwenye glass, nachukua vijiko vyangu viwili vitatu, naweka na mix hapo na kunywa, napiga pafu 5 au glasi nzima inamaliza, naondoka.
Unaendelea kunywa maji.
Yes, naendelea kunywa maji, naenda kazini. Nikirudi mchana baada ya lunch napiga.
Lakini nikwambie kitu, katika vyote mimi nakwambia endelea na chai.
Sawa sawa.
Endelea na uji wa matunda unatumia.
Uji wa matunda ni mzuri kwa sababu ya unajua katika maisha yetu ya kila siku mtu unaweza ukawa huwezi kuafford kula matunda mara kwa mara.
Unashibisha.
Unakuwa uko kazini, uko busy, ukirudi changamoto za familia na nini. Kwa hata hii wakati mwingine napaki kwenye begi langu la kazini. Nikiona mambo yamekaa nachukua maji hata ya baridi Dafrora huwezi amini.
Ya moto.
Nina mix maji viko vijiko vitatu na kunywa. Kwa pale nakuwa nimekula matunda zaidi ya 10 ambayo yote yako hapa. Kwa mimi namzidi yule ambaye amekula ndizi kwa siku hiyo ama amekula parachichi. Mimi nakuwa nimekula ndizi, nimekula parachichi, nimekula apple na tangawizi kwa mbali na papai juu.
Na papai juu. Sasa nikuombe kitu. Usinywe tena kwenye maji ya baridi shoga yangu.
Ehe.
Naomba uwe unaweka kwenye maji ya moto. Si umeandikwa kabisa.
Sasa Dafrora ule ile asubuhi unaenda kazini uanze kuchukua bathebosi ile unakuta sasa ndio changamoto, mambo yanakuwa mengi.
Sijawahi kujaribu kama naweza kunywa kwenye maji ya baridi, sijawahi.
Inakuwa nzuri, jaribu na inakuwa yani kama dawa fulani, lakini mimi naona ni normal.
Unakunywa kama juice au? Basi haukusumbui kwa sababu unakunywa chai. Lakini ungekupa gesi sana.
Eti ndio maana nashinda nimeshiba wakati mwingine.
Yeah. Uji unashibisha sana. Na pia wewe unayenitizama unataka kupungua, my dear friend. Nunua uji, nunua chai, lakini ili usile sana tumia stopa. Hii ni stopa ambayo inazuia hupati njaa. Yaani asanteni sana Sido jamani. Sido nawapenda mpaka kuisha kabisa. Mimi nimesoma tu Sido.
Sawa.
Lakini kuhusiana na uji wa matunda nilijifunzia Korea. Korea nilivyoenda ndo wanatengeneza sana uji matunda ya kukausha.
Okay. Unajua nakufuatilia sana Dafrora miaka mingi. Niliona ni mwaka jana ndio ulienda Korea na ukafanya operation wa pua. Nadhani kitu kama hicho. Ya, niliona kwenye mitandao ya.
Nilifanyia operation ya pua. Lakini jamani mwili wangu ushakoswa koswa kufa.
Ni Mungu tu ameamua kukulinda.
Na kweli.
Ndio maana tunatakiwa kila siku tumshukuru Mungu.
Basi huyu ni mteja wangu sana, lakini amekuja akiwa amebeba haya mafuta. Akaniambia mafuta anatembea nayo. Mimi sijui kwa nini watu wakishanunua mafuta anatembea nayo. Anasema
Natembea na mafuta Dafrora, natembea na awali kabla hujaleta hizi nilikuwa natumia ile baa, ile sabuni ya baa.
Ba. Ya Nifo. Oh, wow.
Yes. Hivi nakumbuka nane nane nilichukua hizi sabuni nyingi sana pale nane nane.
Ulikuwa unatumia hii?
Unakumbuka? Nadhani tu ulikuwa busy au kuweza kunijua. Ya, nilifika pale nikachukua hizi sabuni nyingi sana siku ya nane nane. Ukiwa Simiyu. Nilichukua hizi sabuni, nilichukua sabuni hizi carton mbili nadhani. Kwa hiyo wakawa tunaogea familia nzima, watoto na mimi mwenyewe binafsi. Hizi sabuni zilikuwa tamu, yaani ngozi ikawa ni nyororo, smooth.
Sasa kwa nini ukahama tena ukaja kwenye hii hapa?
Ha, lazima sasa hivi Dafrora nitakachosikia product yako mpya lazima ni test. Kwa sababu ninakuaminia. Umeona kwa sasa hivi sasa nina mwezi mzima natumia hii. Ndio maana unaona pia nimebadilika kidogo.
Umeglow.
Nimegrow. Kwa hiyo sipaki powder, sipaki foundation.
Hapo hujapaka foundation kabisa.
Hii sijapaka foundation kabisa.
Kina Tomaso, Tomaso, fanya hivi nione.
Sijapaka leta. Sipaki foundation kabisa dadangu. Yaani hapa ni zaidi ya uwanja. Hii hapa.
Asante sana.
Yaani sipaki foundation.
Usiwe unaipaka usoni pia. We unaoga tu moja kwa moja basi.
Ndio.
Kwa sababu ukiipaka usoni ndio inaweza ikakubadilisha pia rangi hivyo.
Sawa sawa.
Lakini iogee tu moja kwa moja.
Yeah, ndio ninavyofanya, naoga.
Watu nawaambia waache kuipaka. Mtu anapaka usoni analala nayo. Kwa nini simbabue?
Lazima ikubabue.
Hakuna mahali sabuni imeandikwa ulale nayo.
Kabisa.
Na haya mafuta ya parachichi
Nayapaka mwilini. Hebu cheki.
mwili mzima.
Yes. Umeona hata ngozi yangu mabadiliko yake.
Haya.
Ukinishika niko nyororo.
Nashukuru sana leo nimepata mgeni ambaye kwanza nikushukuru kwa kukubali kurekodiwa, lakini pia zaidi ni na kupongeza kwa sababu nimekuja kujikuta tuko kwenye grupu moja la wanawake 100,000 na wewe ni kiongozi.
Asante. Group moja, 100,000. Kabisa kabisa.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na wanawake 100,000. Kuna watu ambao wako kwenye ile grupu pia lakini hawaelewi wanawake 100,000 ni nini. Japo kwa kifupi tuambie wanawake 100,000 ni nini?
Wanawake 100,000 ni muunganiko wa wanawake ambao wameamua kuungana, dhima ikiwa ni kupinga ukatili wa kijinsia na umaskini. Dafrora, lazima huu uchumi wa kati kwa sisi wanawake tuwe nao. Yaani tutoke yale maisha ya kule, ndo dhima kubwa ya wanawake 100,000.
Ya nyuma ya wanawake 100,000. Na mlianzisha lini? Maana nilijikuta tu niko kwenye group.
Unaona jinsi ninavyokupenda. Labda pamoja nadhani nilikuunga mimi.
Nani wewe ndio uliniunga?
Sasa kwa nini kunipigia hata?
Katika harakati,
Sipokeagi simu dada, nisamee.
Sasa nikupigie unaweza usipokee simu na vitu vingine. Kwa hiyo
Basi kama hujawahi kunipigia hiyo afadhali. Kiukweli niko busy sana. Kwa hiyo mara nyingi simu inakuwaga sio rafiki sana na mimi. Kwa watu wengi wanalalamika sipokei simu. Nikishaanza kuhudumia mgonjwa, nikianza kurekodi kama hivi, simu inakuwa iko mbali na mimi.
ndio. Ndio.
Nikianza zangu kutengeneza bidhaa zangu, simu inakaaga huko. Kwa hiyo simu nakuja kuichukua nakuta miss call hata 20 30.
Unakuwa busy kwa ya sawa sawa.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ndio dhima kubwa ya Wanawake 100,000, ni kupinga ukatili wa kijinsia na umaskini. Ilikuwa ni kikundi cha wanawake wachache kama 6 hivi cha kusaidiana katika shida na raha, lakini bado tukasema hapana. Tukaona matukio ya unyanyasaji yanazidi kuongezeka. Tukaona haki za wanawake nyingi zinaminywa chini kwa chini, unakuta mwanamke kafiwa na mume, urithi katika ugawaji wa mali, urithi anakuta mwanamke anakandamizwa. Tukasema hapana, lazima hiki kitu tukiseme. Sasa inabidi tuunde kitu ambacho tutatambulika Tanzania nzima. Sasa tukaja kwenye jina tukasema tunaita Wanawake 100,000.
Kwa nini wanawake 100,000?
Unaweza ukashtuka ukasema ina maana ni wanawake ambao kila mmoja lazima acontribute 100,000 ili aweze kuwa member.
Mimi nilivyoichukulia, nilichukulia kwamba wale wanawake jumla tuko 100,000.
Bado hatujafika hiyo idadi. Lengo letu tuwe member 100,000.
Wafike 100,000.
Wafike 100,000.
Je, wakifika na wengine wakawa wanahitaji?
Basi haina shida, tutaendelea kuunga, lakini jina tutaliweka hilo mpaka baada ya muda tunaweza tukakaa na viongozi wenzangu tukaamua kubadili labda.
Mtakaa tena? Kingine ambacho nimekifurahia mle ndani, nimeona kuna wakuu wa wilaya, nimeona kuna masio, kuna wakurugenzi, nimeona kuna Grace Product, nimemwona HQ Selina, nimeona mkuu wa wilaya ya Busega, nimeona mkuu wa wilaya ya Mtwara, Newala, nimeona viongozi, yani nimeona wanawake wengi ambao nikajiuliza what is this?
Ndio. Yes. Kuna mkurugenzi wa HQ. Ndio. Busega, mkuu wa wilaya Mtwara, Newala. Viongozi ya mwenyekiti, wenye viti wa UWT ndani ya CCM. So mwenyekiti wetu anaitwa Dakechu Inkia.
Mwenyekiti wenu ni nani? Yuko wapi yeye?
Yupo hapa Mwanza. Kechu, umfahamu Dakechu?
Kesho ndo mwenyekiti?
Ndio, ndo mwenyekiti.
Mwenye maua?
Ndio. Ana maua, yes.
Hai, come on.
Ndo mwenyekiti wetu Wanawake 100,000 Taifa. Mimi ni katibu taifa.
Taifa.
Yeah.
Yeye naongea na wewe nasisimka.
Mlezi wetu ni Mheshimiwa Tano Mwera. Tulimfuata tukamlilia, tunaomba uwe mlezi wa Wanawake 100,000.
Na anawasaidia.
Basi baadaye anatusaidia kimawazo, anatusaidia tunapokuwa tumekwama, si unajua bado ndo tumeanzaanza.
Ngoja niongee na mtazamaji. My dear, hii Wanawake 100,000 ni kitu kimoja ambacho naona kinakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa sababu baada ya kuunda huo umoja wao na wakaupa jina la Wanawake 100,000, wakaanza kuunga watu. Kiukweli tangu mimi nimeungwa na nimeanza kuona watu wengine wanaungwa mle, sijai kuona mtu ameleft. Kwa hiyo wameanza kubadilishana mawazo mpaka wameandaa event moja kubwa sana ambayo inafanyika tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 12.
Tarehe 5 mwezi wa 12 pale ukumbi wa BOT Capri Point. Na pale nje kutakuwa na meza za biashara.
Ndio. Meza za biashara.
Hizo meza inakuwaje shoga yangu?
Sisi tunasema kwa wale memba wetu, meza watapata for free without charge.
Wale ambao wameshakuwa member.
Wala wameshakuwa memba. Lakini mtu ambaye labda anapiga tu simu, oh nataka na mimi nije nifanye, hapana. Tutamchaji na sitaweza kuliongelea kwa sasa kama itakuwa ni shilingi ngapi tutamchaji. Ni nadhani ndani ya wiki hii nitatoa majibu. Nitaongea.
Lakini wale ambao wanataka kununua meza ambao sio member. Mimi si ni member.
Wewe ni memba.
Sasa kuna wengine ambao sio member.
Wewe yani moja ya madhumuni sisi Wanawake 100,000 ni pia kuinuana kiuchumi sisi kwa sisi. Hasa wewe tayari umeshakuwa memba Dafrola, unakuja na vitu vizuri kama hivi, alafu nikakwambia Dafrola, naomba hela, utanielewa kweli? Na wakati wewe ni moja ya sisi tulipofika hapa pia.
Nakumbuka pia wakati niliungwa kulikuwa na mlikuwa mko hamjafika 20.
Ndio. Hatujafika 20, tuko watu kama 12.
Yeah, kwa hiyo nikajikuta nimeungwa pale alafu watu ni wachache.
Sasa imagine sasa hivi kwenye ile group ile tunaita ni HQ. Tuko watu 254.
Kwa tushazidi laki.
Tumeshazidi.
Yeah.
Sasa hilo ni group HQ. Niambie Mwanza tuna magrupu mawili ya wanawake 100,000. Mwanza kama Mwanza. Magrupu mawili ya WhatsApp ya wanawake 100,000. Tuna grupu la Mtwara wanawake 100,000 na limejaa wanawake. Tuna grupu la Dar es Salaam wanawake 100,000. Tuna grupu, yani nikwambia mikoa 17 ya Tanzania bara.
Tumeanzisha Januari ile ndio tukaa tumeweka malengo hivyo.
Sababu nakumbuka event mlikuwa mfanye ikatokea corona. Is it?
Yes, tulikuwa tunataka kufanya event mwezi wa 3. Corona ikaingia kati, sherehe zikazuiliwa, tukasema hapana, ngoja na sisi tukae kwanza beki tusubiri hali ya nchi itakavyokuwa. Baadaye Mheshimiwa Rais akasema tuendelee.
Tuendelee.
Kwa hiyo tukasema hapa sasa mwezi wa 12 nadhani ni muda mwafaka.
Naomba uwatajie namba yako ya simu wale wanawake ambao wanatamani kuingia kabla nafasi hazijajaa. Kama uko Mtwara, uko Mbeya, uko Marekani lakini ndugu yako yuko hapa, we piga simu tu. Hiyo namba iko WhatsApp, karibu.
Namba yangu ya simu ni 0620 76 54 11.
Wakipiga wanapata maelekezo yote.
Yote.
Na kwa mfano ambaye sio memba lakini siku hiyo anataka kuwepo kwenye sherehe, anachangia shilingi ngapi?
Aha, sawa sawa. Shilingi 20,000 tu.
20,000.
Ndio.
Na kuna sare ya kitenge. Kitenge changu kiko wapi?
Sasa kwa bahati mbaya Dafrola, vitenge tumemaliza.
Lakini cha kwangu kipo.
Vitenge cha kwako kipo mpenzi.
Hey. Hey.
Kwa hiyo vitenge, anahitaji vitenge anipigie tu kwenye hiyo namba. Tunaviagiza kutoka Dar es Salaam ya.
Mnatoa oda nyingine.
Tunaviagiza sasa hivi kutoka Dar es Salaam, Mwanza hapa tumevikosa kabisa. Kwa mtu akilipia na tumetoa siku za kulipia ni siku hizi 2-3 ili na sisi tujipange kwa ajili ya event tunafunga, ndio.
Mnafunga kwa kazi ya
Lakini pia mtu atakaye kuja pale, kwa sababu sisi ni masuala ya ukatili wa kijinsia ndio tunasimamia sana na umaskini. Kwa sababu pia tunaenda kuadhimisha siku za 16 za ukatili wa kijinsia. Avae tu nguo yake ya orange. Tutakuwa pamoja nasi kwa sababu rangi ya kitenge ile ina orange na kala yetu kubwa ya wanawake 100,000 ni ile orange ya kuonyesha, yani ni kama symbol ya ukatili wa kijinsia.
Okay. Ni orange.
Ehe.
Mle ndani kuna wanasheria, kuna madaktari, kuna every.
Yani kuna walimu, kuna wafanyabiashara, kuna kila kitu unachokijua humu duniani.
Na hawa wengine wa mikoani kwa sababu ndo tunazindua sasa.
Ndio.
Maanake kwa nini najitoa?
Wanakuja Dafrola.
Ndio tunazindua kwa mara ya kwanza, alafu Mwanza kwanza.
Tunazindua kwa mara ya kwanza. Umeona?
Unakosaje kwa mfano?
Yaani mwanamke wa Mwanza ukikosa, labda wewe unaumwa jamani.
Kuna wengi ambao hawajui.
Ni kweli.
Kwa sababu nilivyoposti juzi, kuna watu wengi wamepiga simu wanauliza na nini, nikawa nawapa.
Alafu kingine naomba nakushukuru sana Dafrola.
Yeah.
Yaani nilipigiwa simu mpaka naona kichwa kile kinataka kupasuka.
Kumbe niko vizuri.
Uko vizuri, yani ulivyoweka posti, ulivyonitumia mdogo wangu nimeweka posti. Nikakwambia tu shukrani. Sijakata dakika 5 nimeanza nataka niingie kwenye ukurasa wako niangalie. Simu zikaanza. Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwanza yani wewe ni mwanamke afu unapenda kuinua wanawake wenzako.
Shukrani. Yaani mimi naomba mniache hivi hivi niwe memba wa kawaida, sitaki uongozi.
Na tunakupa very soon.
Yaani no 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 no. Mimi niacheni hivi hivi. Mimi nipeni uongozi kwenye media. Huko kwenye media, huko nipeni mimi.
Ehe.
Lakini si katibu mweka hela si ni nini ni msinipe.
Sasa. Unaogopa?
Niko busy mno.
Sawa sawa.
Nitawaangusha. Jamani, kama uko Tanzania, sio Mwanza. Kama uko Tanzania na unajielewa, unajitambua. Wewe ni mkuu wa mkoa ni mwanamke, mkuu wa wilaya ni mwanamke, mbunge ni mwanamke, ambaye unapenda kutetea haki za mwanamke, unatamani na wewe uwepo kwenye wanawake 100,000, muda wako ndio huo. Namba ya simu ameisema, lakini pia unaiona hapo, unaweza kuingia moja kwa moja kwenye nani yako hapo, ukampigia simu, ukamwambia nini unahitaji, ukamuuliza maswali yako, kitenge unahitaji utakipataje, lakini amesema bado siku 3 tu kitenge watafunga.
Kingine Dafrola, naomba niongezee.
Yes, yes.
Hii asasi imesajiliwa rasmi. Ni asasi ambayo inatambulika.
Yes. Okay.
Yes, kwa sababu mtu mwingine anaweza kafika, jamani, yani tumesajili asasi ipo rasmi, inafahamika na tumepewa kibali cha kuendesha hii asasi. Kwa hiyo anayetaka kuwa memba asisite siste, yani asisite kabisa, tupo vizuri, aingie.
Good. Aingie tu. Na wewe ambaye hujaelewa, naomba nirudie tena, tarehe 5 mwezi wa 12 pale BOT, ukumbi wa Benki Kuu Capri Point, wanatizamana na Bonasela. Hapo ndo tutakapofanyia. Ni pazuri sana. Kwanza utaifu kutakuwa na chakula.
Chakula kipo, why not Dafrola? Watu wanatoka Dar es Salaam, no, kwenye hiyo shilingi 20,000 atakula, atakunywa.
Wananunua? Sasa mbona kama ndo amejihudumia na hiyo 20,000?
Yeah, tunafanya hivi kwa sababu ni uzinduzi.
Thank you very much. Hizi bidhaa zangu zote zitakuwepo.
Yeah. Alafu pia napenda kuwakumbusha wanawake 100,000 wanaponisikia kote, katibu wenu jamani, nasema jamani, tumuunge mkono mwanamke mwenzetu. Bidhaa zake siku hiyo kila mmoja aje na noti jamani. Hapa. Mwingine anunue sabuni, mwingine anunue lotion, mwingine aondoke na yes.
Charming Glow.
Kila mmoja aondoke na kitu chake kutoka kwa Dafrola.
Tuna bidhaa kama 30.
Na wafanyabiashara wengine wote wanawake 100,000 pia Waje na bidhaa zao pale, tutawaunga mkono. Lakini jamani, hizi za Flora jamani zisitupite.
Unajua ndo tunaenda Christmas, watoto wangu wanataka chakula, nguo, nini nini, kila kitu.
Yes. Ndio.
Mimi nimefurahi sana kuongea na rafiki yangu hapa, lakini pia nimefurahi zaidi kwa sababu amekuwa ni shuhuda mkubwa wa bidhaa zangu, na zaidi naomba niwaalike tena kwenye Wanawake 100,000 siku ya tarehe 5. Kama mwanaume amesikia hapa, naomba uende ukaongee na mke wako aingie humu. Humu atajifunza vitu vingi. Na nilivyoposti kuna watu ambao walikuwa hawajaingia, wengi tu wameingia, wamenunua vitenge, wamelipia. Wengi sana wanatoka Dar es Salaam wanakuja Mbeya, Iringa, Dodoma, Morogoro, Bukoba, wengi sana wanakuja.
Mtwara wanakuja.
Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana. Usimzuie mke wako kuja. Lakini sio lazima uwe umeolewa. Hata kama hujaolewa, njoo ujifunze. Pale mimi nitawaambia huu unga wa matunda natengeneza vipi, nitakwambia ili na wewe uende ukajaribu kutengeneza. Fursa ni kuthubutu. Basi tumeongea sana, hatuna la ziada. Moja kwa moja, ukitaka tena zaidi nenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika Flora Nitetee namba 2. Instagram yako ni jina gani?
Wanawake 100,000.
Wanawake 100,000. Ya kwako?
Instagram ya kwangu mimi inaitwa Goda Josephine au Josephine Goda, utanipata hapo.
Nenda Wanawake 100,000, achana na Goda, utachelewa sana. Andika Wanawake 100,000 unganisha.
Wanawake 100,000. Unaenda kwenye bio pale, unakuwa umeungwa moja kwa moja. Kwa hiyo mule sasa utajiunga kwenye magrupu. Kama uko Mbeya utaungishwa kwenye grupu la Mbeya, kama uko Tanga na kwingineko.
Hashtag Wanawake 100,000.
Facebook hivyo hivyo tunapatikana hivyo.
Thank you very much. Tukutane tena kwenye mengi mengine yanayokuja.
Tarehe 5 tusikose.
Tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 12 jamani.
Tarehe 5.
Mambo yote ukumbi wa chuo cha Benki Kuu.
Na kule ukumbini siku hiyo Asia atakuwepo, Bi Zainab atakuwepo, yani na Gladi atakuwepo, yule ambaye alikatwa miguu yote alipopata ajali na hakupata haki yake, lakini siku hiyo atakutana na wanasheria walioko ndani ya Wanawake 100,000 wakamtetee. Tukutane siku ya tarehe 5 Disemba. Bye bye.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.